Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa hakika tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa taufiki yake ametuwezesha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tukitekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Lakini katika mwezi huu wa Ramadhan kama tunavyojua kwamba ni mwezi wa ukarimu, mwezi wa upendo, mwezi wenye baraka, mwezi ambao unaunganisha nyoyo na mahaba ya Waislamu duniani kote. Jamaatul Khair katika mwezi kama huu ni kawaida yao kufuturisha, kuwapa watu vyakula, kuwapa watu baraka ya riziki mbalimbali. Na leo tunaona Doctors Worldwide ambao wako hapa tukishirikiana na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Al-Majlis Al-A'la li Shu'uni Al-Islamiyya bi Tanzania, katika kugawa baraka hii ya futari. Ni jambo jema, ni jambo ambalo kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabariki Doctors Worldwide kwa hii khidma ambayo wanaifanya kwa Waislamu wa Tanzania. Lakini pia ni jambo la kheri ambalo watu wetu wanapata baraka ya chakula. Nitoe wito kwa Jamaatul Khair katika mwezi huu wa Ramadhan, tuendelee kuwakumbuka mafakiri, mayatima, wajane na maskini mbalimbali, kuhakikisha kwamba kila mtu anapata chakula katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Asipatikane Muislamu ambaye analalamika kwamba anakosa futari. Jamaatul Khair, tuendelee kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile unachotoa hakipotei, utakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hapa ndugu zetu walemavu wasiosikia, walemavu wa macho, na walimu wetu wa madrasa, maimamu wetu, wote kwa pamoja tumewapatia iftari hii. Ni jambo la kheri sana. Kwa mimi naomba kwa baraka ya iftari hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu, aendelee kumbariki sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndiyo mambo ambayo yanaifanya nchi iwe na baraka, pia kuiombea nchi na kuwaombea viongozi wake. Na leo tunaendelea kuona maajabu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu anatuepusha na mabalaa mbalimbali, ni kwa sababu ya khidma kama hizi, ni kwa sababu ya mambo mazuri kama haya ambayo yanayofanyika. Kwa hiyo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, walillahi alhamdu, tutaingilia katika sala ya Eid kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Nichukue fursa hii pia kuwaalika Waislamu hasa wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba sala ya Eid kitaifa mwaka huu itakuwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja siku ya tarehe 13 Alhamis au siku ya tarehe 14 Ijumaa, inategemea muandamo wa mwezi. Swala ya Eid itaswaliwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja insha Allahu Taala majira ya saa 1:30 asubuhi, lakini majira ya saa 8 kutafuatiwa na baraza la Eid ambalo kwa mara ya kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan atakuwa ndiye mgeni rasmi katika baraza la Eid pale katika viwanja vya Karimjee. Lakini pia niwaalike kwamba siku ya Eid ni siku ya furaha. Tumeandaa pia siku ya Eid michezo kwa ajili ya watoto wetu kule Dar Zoo Kigamboni. Tunawaalika familia za Kiislamu wahudhurie kule Kigamboni Idi pili ili kujumuika na watoto ambao watafurahi kwa mujibu wa nidhamu ya Uislamu. Dar Zoo ni eneo salama, ni eneo zuri, watashuhudia wanyama, watacheza, wataona vitu vizuri. Ni vizuri pia niwaalike siku hiyo ya Eid pili ili wahudhurie katika viwanja vya Dar Zoo watoto wetu pamoja nasi na familia ili kuendelea kusherehekea siku ya Eid tukufu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi nawashukuruni sana, na Mwenyezi Mungu azitakabali funga zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu mbalimbali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuibariki nchi yetu wa Tanzania. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.